Utahama shule nyingi kutafuta itakayokufaa kusoma kijingajinga. Shule hii siyo miongoni mwazo. Hatutakufukuza, ila tutahakikisha unanyooka.
Mwalimu, unalazimisha kusoma?
Kusoma ni lazima.
Ninavyojua kusoma ni hiari, na hiari ndio itakayoweza kunifanya mimi niweze kusoma vizuri. Sitaki unilazimishe.
Nipatie hicho kiti hapo. Faraja. Nikiangalia katika somo langu la Kiswahili, muhula huu nilichotakiwa kufundisha nimemaliza. Leo tupigeni tu story. Mnifundishe ule mchezo wa kubeti unachezwaje? Nikishinda siku moja nitaachana habari za kukimbizana na nyinyi.
Safi sana mwalimu. Ukishinda milioni 100. Ah. Utakuwa sio mwenzetu tena.
Hivyo ndio ninavyotaka. Vumbi la chaki limenichosha, halina faida na mimi. Nikipata milioni 20 naenda shamba kulima. Mimea nitakayoipanda najua itaniheshimu nami nitaitunza.
Ticha, hapo umeona kule shamba utapata oksijeni safi, tofauti na humu darasani makaboni dioxide kibao.
Nisaidieni kunielewesha. Catherine, na wewe unacheza?
Hapana, sijawahi kucheza, ila nilikuwa nakukumbusha tu mwalimu. Katika mada ya uundaji wa maneno umetufundisha njia moja tu ya mwambatano, njia nyingine bado.
Mnataka niwatafunie kila kitu. Sisi wakati zetu tunasoma tulikuwa tunatangulia mwalimu kumaliza mada. Sasa kila kitu ni mwalimu mwalimu. Kwa motisha ipi?
Mwalimu, hiyo ni kazi yako. Unatakiwa utusaidie hata kwa kutuambia tujisomee nini kama unavyofanya chuo kikuu.
Mnatakiwa mjiongeze, sio kila mnachoambiwa kina faida kwenu. Unatakiwa utafakari uwezo wako binafsi, nia yako na wapi unataka kwenda.
Hii, kwa mwalimu ndo umekasirika?
Rita, jipe moyo. Tukio hilo lisikukatishe tamaa. Ninajua picha ya tukio la kubakwa haiwezi kufutika katika akili yako, lakini elewa hatima ya maisha yako ipo mikononi mwako.
Mwalimu, inaniuma sana. Nimedhalilishwa. Sina nguvu tena. Wenzangu wameshajua kilichonipata.
Kujua kwao isiwe hoja kwako. Puuzia kujua kwao. Wewe huna makosa, ila mazingira yamesababisha. Mungu anajua unapojiheshimu, ataendelea kukulinda.
Mwalimu, nanipa moyo, lakini sijui nifanye nini.
Rita, usikate tamaa. Wewe ni mshindi. Umebahatika kurudi tena shule. Na kuhakikishia hutopatwa na madhara yoyote katika tukio hilo. Tumeshatoa taarifa polisi. Atakamatwa tu. Miaka 30 jela inamsubiri.
Lakini mwalimu, swala la kuweka uzio mashuleni litatusaidia kuepukana na vitendo hivi. Leo mimi, kesho mwenzangu.
Ni kweli. Tatizo letu, matukio muhimu kama haya hayafanyiwi kazi haraka mpaka linapotokea tatizo kama hili. Nina imani sasa uzio utajengwa.
Sasa kusoma nasoma kwenu, sio hapa, elimu ya kibongo hii hapa ripoti.
Oya, anazijua namba zijui.
Greeting.
Hatoki mtu hapa leo. Mkitaka tokeni madirishani. Niliwaambia niwakuteni ofisini. Nyie mkaenda wapi?
Tulifika lakini hatujakukuta.
Get seat. Mbona Lulu na Shani walinisubiri?
Sijui mlikubaliana mkutane wapi, lakini sio ofisini.
Hatukuwa mbali na mlango wa ofisi. Mngekuwepo tungewaona. Nyie mkajifanya machino, mkaenda kumvizia Cheche mkampiga. Mmemuumiza sana. Amelazwa hospitali. Bangi zenu zinawapeleka jela huku mnajiona. Piga push-up chini. Piga push-up. Kwa nini kila siku nyie?
Sio tunajiamini. Mtoto wa kiume hawezi kuogopa jela.
Siku hizi nisiwe na watandika viboko vya makalioni. Ni kuponda vichwa. Huku ndiko kwenye matatizo.
Piga popote. Fanya lolote. Lakini iko siku utaingizwa mshahara.
Sitishiki na mkwala mbuzi huo. Nitafanya lolote nitakaloona linafaa mpaka mnyooke. Kivunjika sio kusudio langu.
Kabla tujavunjika utakuwa umebadilika.
Tukurudishe kidato cha kwanza eh?
Kwa nini?
Naona viwango vyako viko chini.
Viwango gani?
Nifuate ofisini utaelewa na maanisha nini. Unawajua wale waliopo pale mbele?
Nafahamu. Kibatari na Jabali.
Yule pale.
Shani.
Yule pale.
Okay. Lulu.
Huyu hapa.
Ah. Simjui jina lake.
Odi. Odi Bisomoe.
Pita, mlango uko wazi.
Anti Somoe, mtani wako huyo asikuumize kichwa. Muulize kilichomleta nini, sio anazunguka zunguka kwa aibu.
Na kualika shughuli, anatolewa mahali siku ya Jumamosi.
Hongera Cindy.
Asante.
Mbona lakini uendani na mambo hayo?
Wakati anti umefika.
Nani huyo aliyekuwahi?
Huwezi kumjua, utamuona siku hiyo.
Anamjua mwenyewe na kielele chake.
Ndio maana anti hutaki kuolewa, kwa sababu ya kufuata hisia za watu.
Kwa nini? Hisia zangu ziko tofauti kidogo na za mapenzi. Siogopi kulaumiwa.
Habari ndio hiyo. Ukija usituchafulie hali ya hewa.
Umezoea eh? Kula mwenyewe.
Uweke uniandalie chai.
Jiko unalijua. Kapike. Hakuna kuingia chumbani.
Mwanamke upendeke. Unataka kipigo ndio utulie.
Kama kupenda kwenyewe ndio hivi. Nenda huko huko.
Usitake maisha ya shule yawe ya starehe. Utahama shule nyingi kutafuta itakayokufaa kusoma kijingajinga. Shule hii siyo miongoni mwazo. Hatutakufukuza, ila tutahakikisha unanyooka.
Mwalimu, unalazimisha kusoma?
Kusoma ni lazima.
Ninavyojua kusoma ni hiari, na hiari ndio itakayoweza kunifanya mimi niweze kusoma vizuri. Sitaki unilazimishe.
Ndio maana unajua majina yote ya wavuta bange. Wewe tutashikana asubuhi asubuhi.
Mwalimu, achana na mimi, niache nisome nimalize niondoke zangu. Mimi uniwezi.
Hakuna mwanafunzi anayenishinda. Hata mkitengeneza umoja wenu wa wavuta bangi, hamniwezi.
Na kuheshimu. Jiheshimu.
Alo wewe. Unaondoka kwa ruhusa ya nani?
Uliosema ametosha, nimekusikia.
Hiki kiroba kingine cha taka hiki.
Wajuzi. Chai hapa. Na mkate wako ule hapa hapa, wote nauona.
Umeweka nini kwenye hiyo chai?
Una wasiwasi na chai nyumbani kwako. Huo mkate uliotoka nao huko.
Sinywi hiyo chai.
Unaung'ang'ania huo mkate kama umenuiziwa.
Unanilazimisha kukupiga. Hujui kama unaharibu ndoa ya mwanamke.
Hakuna ndoa hapa. Siri zimekujaa mifuko yote. Hakuna uchawi utakaonigusa. Mwambie wewe mwanamke wako ajipange tena kabla sijamtia mikononi.
Ni heri ya kula kibichi kuliko kilichoungua.
Oh, wanangu. Nani hapa ana kazi?
Wote hatuna kazi.
Sote sisi hapa hatuna kazi.
Wote tuna kazi.
Eh?
Wote tuna kazi.
Sote hatuna kazi.
Au sikia. Nani upo tayari kujiunga kwa jeshi la kukodewa?
Mimi hapa, mimi hapa.
Oya, mimi hapa.
Mimi hapa mimi.
Mimi hapa.
Mimi hapa.
Mimi niko tayari mwanangu.
Hata mimi niko tayari mwanangu.
Sasa sikizeni wanangu, sawa? Subiri kwanza ikatafutwe pesa ya kuwalipa. Mkifanikisha tu kazi nitakayowatuma. Ah. Unapigwa chako hapo hapo mwanangu.
Kazi gani hiyo mdogo wangu?
Eh?
Kazi gani hiyo mdogo wangu?
Oh, namuona huko.
Mwambie.
Chagua jembe sio mkulima babu. Kama una pesa na unataka pesa, kazi yoyote unafanya mwanangu.
Ah, sawa, lakini inawezekana ikawa kazi ya kujua mwenyewe ujue. Sio mnacheka wadogo zangu.
Oh, azungue. Oh. Sikia mwanangu, sawa. Unajua, of course ni kazi ya hatari. Ndio maana nikawaita wapiganaji. Sawa babu?
Oya, sikiliza. Mimi kama kazi nataka. Ila kazi hiyo sio sababu ya kukosekana kwa amani.
Ah. Kumpiga mtu makofi 6 tu na mtama mmoja, unapata 10,000 yako bila jasho. Huko ndo kutoka kwa mano.
We, nani wewe? Twende sasa hivi.
Sikia, subiri sasa. Subiri kwanza pesa ipatikane. Sawa babu?
Sema unausha steam mwanangu, angalia basi.
Oya, mdogo
Nyausho.
Hamna mwanangu.
Bwana muoga huyu.
wangu, mimi ndo ambaye sio unatoa kazi kimapepe mdogo wangu, watu kazi wanaweza.
Hamna. Sasa madili si ndio hivi mimi nawapa washikaji.
Unapohitaji siku zote mwanangu, kuwa makini na dili lako askari.
Oya mdogo wangu, hebu fanya mpango mwanangu. Oya, nganjula jelo na chingili ya jelo mwanangu.
Nasema nini? Mimi na kiu sana mwanangu, nachukua na mopasheni ya baridi.
Ah, fanya hivyo mwanangu, ila Yesu umeona ile pasheni utapata wapi sasa?
Ndio hivyo hivyo. Alafu nini unajua? Oya, hapa nje wazee wengi au sio? Unajua ndugu yenu for one tell muda wote. Angalia hali yake nzuri.
Poa poa, fanya hivyo mwanangu.
Baridi.
Oya, anaita tamaa huyu.
Ile 50 nipe kwanza.
Ah ah, msini shapa dogo mwanangu.
Acha tamaa babu.
Fanya hivyo mwanangu.
Usiniambia acha tamaa. Shika kanua wewe. Kanua wewe basi.
Baridi, baridi poa, baridi poa, nenda fresh.
Oya, dogo wewe, nenda mwanangu, kwani kitu gani?
Dharau mdogo wangu.
Baridi fresh.
Oya, usisahau basi.
Oya, sasa sasa kumletea hata ndizi mwanetu.
Naunganisha moja kwa moja.
Baridi.
Usisahau mwanangu.
Panda video.
Mamdogo, shule hii haifai, haifai, imenichosha. Ah. Nimeshakorofishana na walimu wote.
Tumeshasalimiana mimi na wewe toka asubuhi. Vizuri sana. Amua utakalo. Umekuwa sasa eh? Usinisumbue.
Sasa nakusumbua vipi wakati nakwambia ukweli? Au nataka nikudanganye nikwambie shule nzuri na masomo rahisi?
Jiulize. Tatizo ni wewe au wao walimu wote ndio wenye chuki na wewe?
Mimi mwenyewe naweza kuwa na mawazo yanatofautiana. Hivyo sio ajabu walimu wote wakawa na wazo moja juu yangu.
Wazo moja juu yangu. Sikubaliani na wewe Nandi. Nandi una matatizo. Na kuhakikishia bado kidogo tutarushiana ngumi humu ndani. Sitaki mchezo na shule. Cheza na akili yangu lakini sio elimu.
Na nikikushinda je?
We, na kufukuza humu ndani.
Karibu chai.
Hapana, sitoweza kunywa chai mke wangu. Muda umenitupa mkono.
Hata kidogo.
Hapana. Kesi yako inaendeleaje?
Hakuna kesi. Kwangu ni nenda rudi za kawaida tu.
Unanishangaza sana nilipokuona upo zaidi upande wa yule mwanaume. Bila kujali wewe ni mke wa mtu, unatakiwa uwe upande wa mumeo.
Nisamehe kwa kukukwaza. Naamini nililolifanya ni wajibu wangu, na angekufa nafsi yangu mimi ingenisuta.
Unahusika na kumtorosha. Ni kosa. Kosa zaidi pale itakapobaini Amekufa huko alikotorokea. Je, unajua alipo kwa sasa huyo mgonjwa?
Oya, huyu jamaa vipi kwani? Kwani nani kakwambia hapa kuna bange hapa? Hii bange. Hii bange.
Pale.
Achana naye. Achana naye, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye. Mwache, mwache.
Nimeona hiyo. Nimeona.
Mrudishie.